Naam, ni wakati mwingine tena wa baraka, mtazamaji popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia kupitia mfululizo wa vipindi vyetu. Asante kwa kuchagua na kuendelea kutazama matangazo yetu haya. Tunakuletea moja kwa moja tukitokea hapa kanisa la Efatha Dodoma, na mimi naitwa Amos Mwakitalu. Tupo katika kipindi hiki cha kuweza kufunga na kuomba. Ni wakati mzuri wa kila mmoja wetu kuweza kujinyenyekeza mbele za Mungu ili aweze kuvuka hatua moja na kuingia hatua nyingine ya mafanikio yake. Amini, bila shaka unapochukua maamuzi ya wewe kuweza kufunga na kuomba, lipo kusudi, lakini pia yapo majibu maalum ambayo utakwenda kuyapokea katika maisha yako. Mimi naitwa Amos Mwakitalu na leo nitakwenda kuungana na mtume Betson Kikoti. Huyu ni mtume wa kanda, ni kanda ya kati, ambaye yeye leo hapa tutakwenda kuzungumza kwa mapana zaidi katika moja ya faida kubwa katika kufunga ambayo ni kuweza kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kukutumia.
Kanda ya kati. Ya kati.
Ni kwa namna gani? Inakuwaje? Utaruhusuje huyu Roho aweze kukutumia unapofunga na kuomba? Mtume, karibu tuzungumze na mtazamaji na tufuatilia hivi sasa. Kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kututumia tunapokuwa tunafunga na kuomba, inakuwaje tunafikia mafanikio haya?
Labda niseme kwa swali hilo, utakumbuka Yesu wakati anapaa kwenda mbinguni, alipokuwa anawaacha wanafunzi, akasema kaeni humu mpaka nitakapowatumia Roho Mtakatifu.
Naam.
Huyo Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu ndiye atakayewafundisha, ndiye atakayekumbusha na kuwaongoza yale yote ambayo mimi nilifanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa waamini wote walio wa Kristo anapaswa kuwa pamoja nao, kwa sababu tuliahidiwa na tulipewa. Na ndio maana unaona wakati ule wa Pentecost wale watu 120 wakapokea Roho Mtakatifu, na walipopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ujasiri waliokuwa nao ulikuwa ni tofauti na uliokuwa mwanzoni.
Yes.
Walipotoka nje walianza kuhubiri Injili, wakaokoka watu 3,000 kwa siku moja, kitu ambacho kilikuwa tofauti hata wakati wa Yesu haikuwahi kutokea hivi.
Watu 3,000.
Watu 3,000 wameokoka. Kwa sababu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Sasa labda niseme tu katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8 mstari wa 26 pale anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Unaona, hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani we fikiri Roho, yani nikwambie Amosi, Roho anauguaga sana.
Naam.
Yani kwa mfano wewe anatamani ungeomba namna fulani, hafu unafanya vitu vyako, anaugua.
Roho anaugua kule.
Anaugua. Kwa hiyo anasema kwamba yeye Roho hutusaidia kwa kuugua, kwa kutuombea, kwa sababu sisi hatujui jinsi ya kuomba. Lazima tumfuate huyu, ndio, kwa sababu yeye ndio sauti nzuri sana kwa Baba wa mbinguni. Sisi wenyewe hatuna lugha, lakini yeye tukimruhusu awepo ndani yetu, ndio anaturuhusu tunaweza tukaomba na tukapata majibu.
Naam.
Huyu Roho. Tukimpuuza huyu Roho, ndio sasa hatuwezi kupata majibu. Ila sasa niseme changamoto ambayo inatokea kwa watu, shauri kwa sehemu kubwa hizi akili zimejawa na mambo mengi sana duniani.
Naam. Ndio. Mengi ya dunia. Ndio.
Kuna ngome zimejengwa huku ndani, mawazo mengi yamejaa huku ndani. Kwa hiyo sasa unapoanza kuomba, kwanza kinachotangulia ni yale mawazo, hivi pale nitaenda saa ngapi? Ilikuwa lakini unaomba Mungu nakuomba, lakini sasa unajua pale kuna yule mtu nitakiwa mwende mkaongee huko kwenye maombi. Kwa hiyo unaona kuna ngome, kuna mambo yanakuja kichwani wakati uko kwenye maombi. Ndio maana yale mambo yanamalizika tu unapofunga. Labda nikupe mfano wangu mwenyewe. Mimi mfano wangu mwenyewe ilikuwa mwaka 79. Ilikuwa 79, yes.
Ndio.
79. 79 nilitamani sana kuomba kwa kunena kwa lugha.
Kwa sababu nilienda kwenye mikutano fulani nikaona watu wananena kwa lugha, nikasema na mimi natamani ningenena kwa nini? Kwa lugha.
Kwa lugha.
Kwa sababu Roho, kipawa cha kwanza kabisa cha kudhihirisha kwamba sasa umempokea Roho ni kunena kwa lugha. Nikasema na mimi nataka kunena kwa lugha.
Ndio.
Sasa nikaingia chumbani, nikaingia kwenye maombi. Nataka kuomba hivi, nikasema Mungu nataka leo ninene kwa lugha. Nataka kuomba hivi, nikasikia midomo imebadilika. Yaani nataka kuleta kitu tofauti. Nikasema nikanyamaza. Nikaenda mara ya pili. Mara ya tatu nazuia. Lakini mara ya tatu nilikuwa nafunga mlango. Ilikuwa kama saa 2 usiku. Nikasema huu mlango sasa ngoja nifungue uwe wazi. Ili kama nitafia huku ndani, maana sielewi kitakachonikuta. Kama nitafia huku ndani, watakao kuja wale wanichukue kwa urahisi.
Ndio. Yes.
Kwa sababu sielewi nini kinanikuta. Kwa sababu ni kitu kipya. Kwa hiyo nilipofungua mlango nikasema Mungu, saa hizi nataka ninene kwa lugha. Nilipoingia kuomba, Roho alinena, alinena.
Yes.
Unajua ili nilianza saa 2. Niliendelea kuomba mpaka saa 8, nimelala chini, jasho zinanitoka, lakini ni sehemu ya baridi.
Wow.
Kwa hiyo yani niliomba.
Almost kama masaa 5 hivi. 5.
Kwa hiyo ninataka kusema ile furaha ya kweli ukishampokea huyu Roho anavyofanya kazi, yule Roho anakufurikisha mpaka unatamani unaongea siku zote na Mungu wa mbinguni.
Mtume, nimejifunza kitu kikubwa sana katika maelezo yako. Nikirudi nyuma kidogo, kwanza kwenye kusoma neno kwanza pia. Pasipo Roho ndani, pasipo huyu Roho, unaposoma neno la Mungu na kulitafakari, sidhani kama unaweza kuyaelewa vizuri yale na ukaweza kuomba sawa sawa, kwa sababu pia unapokuwa unaomba tunashauriwa tuombe sawa sawa na neno linavyosema.
Ndio. Ndio.
Sasa kama neno halikuingii, ina maana Roho hayupo tayari hapo.
Ndio.
Na kuna wakati watu wengine huwa wanaweza wakajiuliza kwamba mbona fulani ana uwezo wa kuomba muda mrefu sana, mbona siwezi kufanya hivyo?
Ndio. Mm.
Unamshauri nini huyu ambaye anakuwa na hayo maswali kwamba mbona nikimwangalia mchungaji muda wote anaongea yale maneno anayatoa wapi? Inakuwaje?
Ni kweli umesema wazi kwamba ili upate ujasiri katika kunena au katika kuongea au katika kuomba, yaani neno la Mungu kulisoma ni kitu cha muhimu sana. Na unaposoma neno la Mungu, sio tu kusoma, unamwambia Roho Mtakatifu, naomba ninaposoma neno hili nipate ufunuo katika hili andiko, kwa sababu yale ni maandiko tu, lakini katika lile andiko huwa kuna ufunuo. Unaposoma, Roho Mtakatifu anahuisha lile neno, linakuwa chakula chako saa ile ile. Kwa hiyo watu wajifunze sana kusoma neno, wawe na muda mwingi kusoma neno, waachane na hizi simu kila wakati anaangalia vitu, si mitandao si nini nini. Hebu wasome neno, wasome Biblia.
Ndio maana ile kauli
Na anaposoma Biblia aseme, Mungu, saa hizi ninatenga muda wa masaa 3 ninataka kusoma Biblia. Na anasema Roho Mtakatifu nifunulie wapi nianze, nianze kwa Waebrania, nianze sijui kwa Mwanzo, nianze wapi, au Wagalatia au Zaburi.
au Wagalatia au Zaburi. Ndio maana anasema hamtaishi kwa mkate.
Tunaishi kwa neno. Sasa lile neno unaposoma na linahuishwa ndani yako, na kesho unaona hapana, kesho tena. Yani unaweza ukawa huko kwenye gari unasafiri, unasema nikirudi nyumbani nataka nikasome tena mistari iliyobaki, kwa sababu umeshapata chakula kizuri. Roho Mtakatifu anakupa chakula, anakupa kila unaposoma unahuishwa, unahuishwa, unaona majibu yako, majibu yako. Neno la Mungu ni majibu tosha.
Sasa mtazamaji, tunapokuwa tunafunga hivi ndivyo namna ambavyo tunaweza kuona hatua kwa hatua Mungu anavyotutumia. Hii ni pamoja na wewe kuanza kunena kwa lugha mpya. Tumesikia hapa katika hatua tofauti ambazo mtume kazifafanua. Unapoanza kuchukua maamuzi ya kunena, yapo mazingira fulani ambayo unaweza kuhisi haupo katika hali ya kawaida, lakini hii yote ni kwa sababu tu moyo wako umeuruhusu, ile nia yako ya ndani umeiachilia mbele za Mungu wako, mpaka Mungu akaanza kukutumia na kukuvusha kiwango cha kuanza kuzungumza na yeye, sababu ile ni Lugha ya tofauti kabisa.
Ndio ya mbinguni.
Ile ni lugha ya mbinguni.
Ile ni lugha ya mbinguni, na ndio unaona nasema kwamba akiona hata kama alikuwa hajawahi kunena kwa lugha, lakini akaona anaingia kuomba, anaona midomo inabadilika, asiogope, maana Mungu anamletea sasa kitu kizuri zaidi.
Kwa hiyo ile hali hauitengenezi wewe kwa mdomo wako huu.
Hupambi tena. Wakati nikiomba nilikuwa nasema nataka niombe kwa lugha ya Kiswahili vizuri. Bwana Yesu naomba, nikianza tu hivi inabadilika. Kwa hiyo ile sio kwamba wewe una control wewe, ni Roho Mtakatifu ana control midomo yako, maana haiwezi kuomba kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo ukinena kwa lugha sasa unaomba kwa lugha ya mbinguni ambayo Mungu anakusikia.
Mtume, mimi nikushukuru kwa kutenga muda wako kuweza kuzungumza pamoja nasi, lakini ungekamilisha tu kwa kuweza kutoa pengine ujumbe kwa mtazamaji wetu, labda tunapozungumzia toba ya kweli kama ndio msamaha pekee kutoka kwa Yesu Kristo. Pengine tugusie hili kidogo pia, unamwambiaje anayetufuatilia?
Ya, labda niseme kama tu nilivyosema kwenye kile kitabu kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili mlango ule wa 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya. Hapo sasa, na kuziacha njia zao mbaya. Toba ndio majibu ya mtu kupata kutoka kwa Mungu. Mtu anapoingia sasa kwenye toba na kutubu na kunyenyekea, toba ndio inaweza ikasababisha mtu akubaliwe na Mungu. Dhambi zetu zinatuzuia tusimuone Mungu. Tunapotubu Mungu anatukubali. Kwa hiyo toba ni ya muhimu sana. Na ndio maana wakati wowote hata kabla unataka kuomba jambo fulani, unaingia unasema, Bwana naomba unisamehe kwa siku ya leo, kwa kuwaza kwangu, kwa kunena kwangu na kutenda kwangu.
Ndio.
Nisamehe Bwana. Yote niliyoyafanya nimefanya kwa ujinga, nisamehe. Yaani Mungu akishaona una moyo wa toba, ni rahisi kukusikiliza na hayo maombi mengine.
Yes.
Hayo maombi mengine unayofanya anakusikiliza, anajua tayari amenyenyekea. Hicho ni kitu cha muhimu sana kwako wewe mtazamaji. Toba ni kitu cha muhimu wakati wa maombi. Kila unapokwenda, hata ni jioni unaenda kulala, unamwambia Mungu nisamee kwa mchana wa leo, sielewi niliongea nini, sijui nilifanya nini, nisamee yale ambayo nilifanya kwa kujua au kwa kutokujua, nisamee. Ndipo naleta maombi sasa unayotaka, Baba unisaidie ninapoenda kupumzika saa hii, neema yako iwe pamoja nami usiku wa leo, niamke asubuhi niwe na nguvu ya kutumikia tena. Amen.
Amen. Mtazamaji, katika yote hayo unayo nafasi wewe kuweza kuyapokea, kwa sababu unaposikia ndipo jibu lako linapoanzia. Kile ambacho umekisikia ndicho ambacho kitakwenda kutengeneza imani yako na litakuwa daraja pekee la wewe kuweza kuvuka hatua moja na kuingia hatua nyingine. Imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo hiki ambacho umekisikia hapa, tunatumaini kwamba kitakujenga, kitakuongoza, kitakunufaisha pia katika maisha yako au safari yako ya wokovu. Endelea pia kuwa pamoja nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Efatha Church kwenye Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia na YouTube utaandika Efatha Church. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, nilikuwa naye mtume wa kanda ya kati Benson Kikoti akitufafanulia haya kwa mapana zaidi. Ni msimu huu wa kufunga na kuomba. Tutaendelea kukufikishia tathmini ya kipindi hiki cha kufunga na kuomba au taarifa tofauti ambazo zinajiri kutokea hapa.